Magavana ni kati ya walioalikwa kwa siku ya tatu ya warsha ya kutathmini utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza, kuzungumza na mawaziri, makatibu na washauri wa serikali katika kikao kinachoongozwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Swala kuu ni mgao wa fedha kwa kaunti, fedha za kutosha na kwa wakati unaofaa. Walikubaliana kwa pamoja kuwa huduma za serikali za kaunti zitafanikishwa na mapato kutoka kwa kaunti, huku serikali kuu ikigharamikia majukumu ambayo yanashirikisha kaunti na serikali kuu.
One of the key takeaways is that the functions which have been devolved will have to do the costing of those functions and then the attendant resources released to counties so that we have what we call fiscal discipline, which entails functions are being followed by resources.
Kulingana na Fernandes Barasa ambaye anasimamia kitengo cha fedha katika baraza la magavana, Rais William Ruto aliahidi kuhakikisha mgao wa fedha wa kuanzia Oktoba hadi Disemba umefika kwa kaunti.
We also appreciate the fact that we'll be having this as an annual conversation with the executive in order to foster unity between the national government and counties because we are serving the same people.
Rais Ruto hata hivyo amesisitiza haja ya magavana kuwa wabunifu na kuongeza mapato ya kaunti. Vilevile amewaelekeza mawaziri na makatibu katika serikali yake kushirikiana na serikali za kaunti wanapotekeleza wajibu wao.
I have given very clear direction to my team that their business is not to sit in offices in Nairobi only, that they serve the whole country, so you will see more of ministers and PSs in your counties. And they will be coming there appreciating that you are the leaders in those counties.
Rais Ruto ameeleza nia ya kuandaa kikao maalum na magavana ili kujadili kwa undani jinsi ya kuwezesha magavana kuwahudumia Wakenya na kutimiza ahadi za serikali yake kwa Wakenya kwa ushirikiano wa karibu.
We will achieve faster development when the government at the county level and the national level work together to deliver as one.
David Kagina, K24.